Mazembe na shoga yake mtoto wa Mudi. Maana mtoto wa Mudi mchana limetamba sana, anasema anakuja kumunga TP Mazembe mkono. Sasa naweza nikasema leo nimepiga paka mpaka romfuga. Hii ndio Yanga kaka tu baba wewe.
MZEE UTOPOLO, umemwona Kibwana?
Kibwana.
Bila chai imekubali.
Kwanza na ndio maana wakati naanza rais wa yote Tanzania ninakwambia sanamu la Modric nataka niende nikalijenge pale kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu anachonifurahisha la Modric kwamba mchezaji anayejituma anakwenda namba 1 au kikosi cha namba kipindi cha pili dakika 46 mchezaji anakwenda kuingia ndani ya sabu. Kwa hiyo habagui, hataki kuangalia sijui mchezaji star, anaangalia mchezaji anayejituma. Kama unaona kina Shua Boy, kina Babu Kaji kwa amesaulika, kina Kibwana alikuwa amesaulika. Hebu angalia Kibwana anavyokichafua kule. Yaani pale kakosekana wewe mtu huyo mawili. Kakosekana Chama, kakosekana na rafiki yangu mtani wangu Mluguru yule nani Mkude. Kwenye mechi ya TP Mazembe, nani wale Mamelodi alikichafua Mkude. Ala la la. Leo ndo kakosekana. Kwa hiyo sasa mimi mpaka sasa hivi rais wa yote Tanzania, wazungu wanakuambia game is over. Mechi imeisha, tuondoka na pointi 3. Wewe ulikuwa unatakia mabaya. Kaka, hilo dua la kuku kwa dua la kuku kwa mwewe kaka. Wewe msondoka na pointi 3. Robo finali wananchi mnaiona mwioni.
Mbona hujiamini bwana, unaongea huku narudi nyuma, unataka kutoroka.
Na nini? Unajua bana leo kama unajua leo kama hizi.
Soka mbele basi. Kaa utulie.
Unajua mimi rais wote Tanzania kuna mizimu ujue hapa, unajua inani push push hivi.
Ndio inakurudisha nyuma.
Unaona, wewe unaona na nini hapa? Leo nilikuwa nimejiandaa kwa kila idara, maana nilijua kabisa TP Mazembe watakuja na ukinyemba kutoka Kongo kule. Na ndio maana leo nilitembea na babu pamoja na bibi. Na ndio maana kipindi cha pili kuna mchezaji wao aliingia kana mwaga mwaga madawa pale nani langoni pale. Nikamwambia bibi kanifanyie mambo. Unaona nimefanya mambo, unaona tumeondoka na pointi 3 muhimu. Jamani kuna goli la penalti pale ndugu zangu. Jamani unaona kuna mtu analalamika ndani. Jamani kuna kiti kimeng'olewa hapa. Hii ndio timu ya amani. Unaona TP Mazembe walifanyaga vurugu kwao. Leo jamani tumewabukuzi sisi mashabiki wa TP Mazembe. Mazembe na shoga yao kuna mtu tumembukuzi jamani. Kwa hiyo hii ndio timu yenye amani duniani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunachukua milioni 30 za mama. TP Mazembe tumeangalia kwa wanatufanyia sana vurugu. Hii nchi ya amani. Yaani tunakubinda hata ule ubingwa, yani unabaki unafurahi. Nenda TP Mazembe ukaona unavyoburudika ndani huko. Yaani tunamuomba lakini wao naye mwenyewe aburudika burudika. Toto la Modi lilikuja kumuunga, limetoka na aibu yake. Sasa tunakuja kumuunga mkono TP Mazembe. Ukimwangalia TP Mazembe ni Ken Gold wa tupu, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalia ile mechi ambayo amecheza kule kwao kule. Nikajua kabisa yeye ni Ken Gold anaoishi nani Kongo hawa. Leo utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalia anamchokoza mimi anifunga na goli lake la maisha ni kombolela butoa kwa wenzia. Usiombe mchokoze mwananchi mwenye hasira kali. Baba nani kaondoka na pointi 3 muhimu. Hii ndio Yanga winome, Yanga uyangasule baba.
Robo finali ipo?
Unapiga robo finali rafiki yangu. Mimi mpaka sasa hivi tayari nakwenda kibabe kwa nani kwa watoto wa Ibenge wale. Sorry nipige hapa. Sasa nakwenda kule no street not surrender. Naweka bunduki kwamba wewe Al Hilal ndio ulinipiga mimi, ulinipiga risasi kichwani. Bahati mbaya sasa sikufa, nimeweza swalini nimepona. Narudi msituni. Al Hilal yule. Kwake naenda na mdunda kule kule. Baada hapo na pointi zangu 7 mimi. Kidume hicho kinageuka. Nakuja kumalizia mechi yangu tarehe 18. Kuda baada.
Mwarabu sasa huo, Mwarabu sasa.
Mwarabu yule not street not surrender. Yaani yule Mwarabu atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Baba hili chocho apitago ukipita lazima ule za mbao kaka. Baba mimi na mizimu kama yote ya mtu abani mkoa mimi. Na maana yeyote anayekuja kwa mambo ya kinyemba namshughulikia mimi. Yule Mwarabu I'm coming. Hebu uwanja machinjo. Alafu nyinyi waandishi wa habari, hivi mmemuuliza TP Mazembe baada ya kukataa lile gari tuliompa pale airport jana, mmemuuliza ni kwa nini?
Bado.
Sasa lile gari amekataa, gari ndio cheza jamani. Sasa hebu muangalie alivyokuwa mzembe naye. Na ndio maana anaitwa mzembe. Hebu anakataa gari, uwanja na ukubali. Hivi sasa na mtu amekuja nyumbani kwako, anakataa kukaa sebuleni, anaingia chumbani. Sasa kafanya nini sasa? Yeye muone kama huyu ni mzembe. Yaani anakataa gari, uwanja na ukubali. Alafu sasa anakataa na mtu anayekuja kwako, anakataa kukaa sebuleni, anaingia chumbani. Sasa kafanya nini hapo? Kwa hiyo mzembe ni mzembe kweli kweli. Nimejikumbushia magoli yangu ya kipindi kile ya kombe la shirikisho.
Kiwango cha Clement Mzize MZEE wa UTOPOLO, magoli mawili kambani.
Kwanza sema hivi, naona mdogo wako anafanya nzuri, ni mwe mwenzangu. Watu wengi wanasemaga Clement Mzize, wanazungumzaga wanasema ni mtu wa Tanga. Alau unatanisogelea. Maana ningeenda kule na ningejua mpira bado unaendelea kule. Maana Clement Mzize watu wengi wanasemaga ni mtu wa Tanga. Yule ni muhehe mwenzangu anatokea pale nani pale? Anatokea Iringa mjini pale pale Sakarilo. Kwa hiyo yule ni muhehe mwenzangu, striker la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo lile dogo langu lile na ninavyoliona Litafika mbali sana. Na mnakumbuka alipataga ofa na alikataga ile ofa kwa sababu anajua kabisa Yanga hiki ni chuo, ukiondoka unakwenda kufulia. Na ndio maana mpaka sasa hivi Clement Mzize ukimwangalia unaona ni Ronaldo mtupu. Kwa hiyo utofauti wa Clement Mzize, na ndio maana hata waandishi wa habari mnavyomfananishaga Clement Mzize na lile bouncer lao lile, mnaukosea heshima mpira wa Tanzania ndugu zanguni. Yaani Clement Mzize mfananisha na lile bouncer lao ndugu zanguni, hebu tuacheni kwanza jamani. Hii ndio Yanga winome bwana. Hakuna kama Yanga, hakuna kama Yanga wewe kwa raha zetu.
Unawaombea ndugu zako pia washinde kesho.
Mama, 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 mama. Tena hilo kaka, yani usiombe kaka. Kama leo alipokuwa ananiombea leo aliungana na shoga yake nani huyo? Ah, nani? Azam nani? Nani? Hawa nani hawa TP Mazembe kai Wazembe. Sasa nimepiga Mazembe na shoga yake. Sasa kesho sinaona mimi tayari nishamaliza, nishachukua pointi 3 na magoli yangu matatu. Si hivyo bana? Sasa kesho nakaa kwenye kibanda kwa raha zangu na kunja 4. Namwombea mabao apigwe 7. Yaani tena hizo 7 atolewe kabisa kwenye mechi za kimataifa, wamgudulie mbali nje. Uzalendo mimi sinaga kaka.
Nyama afungwe 7.
7.
Na yule.
Ni mambo ya ugevu, hakuna shida lolote. Unanifuata?
Umeutazamaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo imepita vizuri. Yanga imeanza jitahidi kwa kujua mpira, lakini bado kwanza.
Maoni yako ni yapi sasa?
Mimi sina maoni, nimesema waendelee alafu wafike ku nafasi ya kuweza hata kuna siku wachukue hata ubingwa wa Afrika. Lakini sisi tumechukua kama mara tano.
Sawa, nikushukuru sana.
Sisi tumechukua, sisi Mazembe tumechukua mara tano. Alafu kwa hiyo hakuna
Na watu.
Shukrani sana, shukrani sana.
tatizo. Asante.